Tatizo la usugu wa dawa linaendelea kukua nchini ambapo takwimu zinaonyesha wagonjwa asilimia 67 wameshakumbwa na tatizo hilo kutokana na matumizi holela ya dawa, lakini uelewa bado unatia shaka.
Kama unajisikia vibaya, ni bora mtu ukaenda hospitali na ukapimwa, ukapewa dawa stahiki inayotokana na maumivu ambayo yako kwenye mwili wako.
Pale tunapojisikia hali fulani ya kuumwa, ni bora ukafika katika kituo cha afya kuwaona wataalamu wa afya ambao watakupa ushauri na dawa sahihi kwa matumizi sahihi ya kile ambacho unachoumwa, na ukipewa dawa zile basi hakikisha unamaliza dozi yako.
Kwa mfano mgonjwa tu anapita anaenda ananunua dawa bila kuonana na daktari, kwa hiyo hatakuwa hajui anatibu ugonjwa gani.
Wananchi wanayasema haya kipindi hiki dunia ikiadhimisha wiki ya kampeni ya vimelea dhidi ya dawa, ambapo naibu katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe anaeleza ukubwa wa tatizo lenyewe.
Mwaka 1993 matumizi yalikuwa asilimia 39 na mwaka 2002 asilimia imekuwa ni 42, lakini mwaka 2014 imekuwa 67 na mwaka 2017 hadi mwaka 2022 wastani umekuwa ni 65. Hapa inaonyesha kabisa kwamba usugu unazidi kuongezeka kila mwaka.
Kukua kwa tatizo hilo ni kitisho kwa dunia ikiwemo Tanzania ambayo inalazimika kutumia fedha nyingi kutibu wagonjwa waliokumbwa na usugu wa dawa.
Ripoti iliyotolewa na Benki ya Dunia mwaka 2017 imeonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 uchumi wa dunia utapungua kwa asilimia 3.8 na kwamba kiasi cha dola za Marekani trilioni 3.4 zitapotea ifikapo mwaka 2030 kutokana na tatizo hili la usugu. Aidha, ripoti hizo zimeeleza kuwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania zinaathirika zaidi, ambapo kiasi cha dola za Marekani bilioni 9 zitatumika kila mwaka kupambana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizo.
Daudi Msasi ambaye ni mfamasia mkuu wa serikali, yeye anaeleza hatua zinazoendelea kuchukuliwa kuhakikisha madhara ya usugu wa dawa yanadhibitiwa.
Tunafanya kaguzi kwenye hayo maduka, tunafanya kaguzi za watoa dawa. Mkifuatilia sana utakuta kuna kaguzi tunafanya kwa kushirikiana na TMDA, Pharmacy Council, kwa maana baraza la wafamasia wanafanya hizo kaguzi mara kwa mara kwenye maduka. Tukikumbana na changamoto ambazo zinaleta changamoto kama hizi, huwa wanachukuliwa hatua. Kuna maduka yanafungwa na ushahidi na maduka ambayo yamefungwa.
Hayo yote yanajiri ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya kampeni ya kuzuia vimelea vya usugu dhidi ya dawa ambayo imebebwa na kauli mbiu isemayo kwa pamoja tuzuie vimelea vya usugu dhidi ya dawa. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Na bado tunasalia huko huko Dodoma na hivi sasa tunaungana naye mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi. Bwana Msasi, tunashukuru sana kwa kuwa nasi katika matangazo haya, na pengine hebu tuambie, ulikuwepo mfumo ambao unajulikana kwamba inapotokea kuna hili tatizo la usugu wa dawa, mfumo huu ulikuwa unatumika maarufu kama culture. Umeishia wapi?
Nashukuru. Kama ulivyosema tatizo linaendelea kuwa kubwa, lakini mfumo wa kacha upo unaendelea, na kama mmesikia kwenye tamko ambalo naibu katibu mkuu Wizara ya Afya amelisema ni kwamba kuna matumizi tu hafifu ya maabara katika kuthibitisha magonjwa ili kuweza kutoa dawa. Kwa hiyo mfumo wa maabara bado upo unafanya kazi na kacha tunaendelea, ila tunaendelea kuuboresha zaidi kwa sababu tumegundua kufanya kacha ni gharama. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba tunawezesha hivi vituo vya kutolea huduma vinafanya kacha na kuweza kubaini dawa sahihi kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa ambao yapo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ambavyo mmesikia wakati wa uzinduzi ni kwamba tunaendelea kuhamasisha jamii kuelewa umuhimu wa matumizi sahihi ya dawa za antimicrobials ambazo kwa kiasi kikubwa ndizo zinatupa nafasi ya kuendelea kuishi pale tunapokumbana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu tukinywa tunaweza tukapona. Kwa hiyo niwaombe, kuanzia tumeanza leo tarehe 18 tutaenda mpaka tarehe 24, ni wiki ya uhamasishaji, na tunawashukuru sana vyombo vya habari kwa kuungana nasi. Tuendelee kusaidiana kuhakikisha kwamba jamii ina uelewa mpana kuhusu matumizi sahihi ya antibiotic. Kwa hiyo kacha zinaendelea kufanyika kwenye maabara mbalimbali.
Sawa sawa. Wakati mnaboresha huo mfumo na kuangalia namna gani ambavyo unaweza kuleta ufanisi katika swala hilo, lakini tunaona kwamba tatizo la usugu wa dawa bado linazidi kuongezeka. Kuna sehemu ambayo tunaweza tukainyoshea kidole moja kwa moja kwamba hapa ndipo pa kuwekea mkazo zaidi ili hali hii isiendelee kujitokeza?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli maeneo ya kunyoshea kidole yapo, kwa maana ya sisi sote tunawajibika. Moja, kwa maana ya jamii kwa ujumla ambayo nayo tunatamani itambue na ielewe umuhimu wa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na kuweza kupata matibabu sahihi, iache kunywa dawa kiholela. Kwa sababu tunachokiona mara nyingi ni kukuta mtu anaweza akawa anaumwa mafua, anaumwa, amejisikia tu kuumwa kichwa, anaenda kwenye duka la dawa au pharmacy, ana demand kupewa dawa, na muda mwingine kwa sababu na wale nao ni part nyingine ya lawama, kwa sababu wanafanya biashara, wanampa dawa za antibiotiki ambazo ni kali kali, kwa sababu zinatengeneza vile vile fedha. Kwa hiyo eneo la kwanza, jamii tunaiona lazima ipate uelewa wa kutosha na ihakikishe inapata huduma baada ya kufika kwenye vituo vyetu vya umma, lakini vya kutolea huduma za afya, vio vya private au vya umma, lakini lazima vifike. Lakini eneo la pili ambalo tumeliona kwamba nalo ni changamoto ni wataalamu, watu wa huduma kutokuwa waadilifu na kuzingatia maadili yao. Kwa hiyo nao tunawanyoshea vidole kwamba ni lazima wafike sehemu wazingatie maadili, kwa sababu janga hili na sisi sote. Anayeumwa leo sio anayeumwa kesho, naweza kaumwa mtu mwingine kesho ambaye ni wewe ulikuwa unatoa dawa zikasababisha usugu. Kwa hiyo ni vizuri nao wakazingatia taaluma na maadili yao. Lakini eneo la tatu ni wale ambao ni prescriber wanaoandika dawa wazingatie miongozo ya matibabu, wazingatie miongozo ambayo serikali imekuwa ikitoa mara kwa mara kuhakikisha kwamba wakitumia na kuizingatia kwa ukamilifu, basi dawa zitatumika kwa usahihi. Lakini tuwaombe vile vile watoa dawa kwenye madirisha na maeneo mbalimbali kwenye famasi waweze kuzingatia kilichoandikwa na daktari kwamba hiki ni lazima mgonjwa apewe, lakini vile vile watoe maelezo sahihi kwa mgonjwa kuhakikisha kwamba mgonjwa ameelewa na atakunywa dawa kwa usahihi. Na nitumie mfano mdogo kwamba tumezoea kuambiwa 2 mara 3, lakini ni vizuri watu wakaelewa sio 2 mara 3, ni kunywa vidonge viwili kila baada ya masaa 8. Unaweza kaamka mtu anakunywa saa 5 akasema kwa sababu ni mara 3 atakunywa saa 7, atakunywa saa 12. Hapana, lazima tuzingatie maelezo sahihi na wataalamu watoe maelezo sahihi ili wagonjwa waweze kuyazingatia.
Unapozungumzia tatizo kama hili kwenye jamii, unaona kabisa wazi moja kwa moja watu wanayangalia makundi mawili, kwa maana hawa ni watu ambao ni weledi, kuna matabibu pamoja na wafamasia wenyewe. Kwa kuzingatia kwamba hawa ni watu ambao wanajua kazi wanayoifanya, mnafanya nini la ziada ili kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye mstari? Maana kuliko hii kuwaambia kuwakumbusha kila siku endelee na weledi, lakini tunaona bado wanaendelea kuwa ni sehemu ya tatizo.
Tuna mbinu ambazo tunazifanya. Moja, tunafanya uelimishaji ambao tumekuwa tukiufanya kupitia mihadhara, kupitia vikao, kupitia semina mbalimbali, kuelimisha kwamba kuna miongozo mpya ya matibabu ambayo inaendelea. Hilo tunatumia kama jukumu la kwanza. Jukumu la pili ni ukaguzi kupitia mabaraza ya kitaaluma ambayo yamekuwa yakienda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, lakini vile vile kwenye maeneo mbalimbali ambako biashara ya dawa inafanyika, nao wanafanya kazi za ukaguzi na kufuatilia kwamba taaluma inazingatiwa. Lakini tatu, tukibaini kwamba kuna changamoto, nafikiri mmeshaweza kuona baadhi ya mabaraza yanachukua hatua, ikiwepo kufuta leseni za wataaluma, ikiwepo kuwasimamisha wasiendelee kutoa huduma ambazo walitakiwa kuzitoa. Hayo yote yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo ni hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa kila kunakucha, kwa sababu tunajua binadamu anahitaji kuendelea kufuatiliwa, anahitaji kuendelea kufundishwa, na mwisho wa siku pale ambapo anakuwa ni mkaidi anachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo serikali imeendelea kufanya hivyo na inaendelea kuwasimamia kupitia mabaraza ya kitaaluma.
Lakini pamoja na hayo yote mnayofanya, tunaona tatizo linaongezeka bado.
Ukiliangalia kwa undani na ukasoma takwimu ambazo hata leo alikuwa akizisoma naibu katibu mkuu hata anazindua, unaweza kuona kuna sehemu limesimama, lilikuwa likikua kwa kasi sana. Tulianza asilimia 34 mwaka 2012, ukaja ukashangaa 2016 na 7 likawa limeshasimama, halikui tena, lifika asilimia 67, sasa hivi imekuwa asilimia 65. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo tunaendelea, naona sasa hivi kuna mabadiliko kutokana na hatua ambazo tunachukua, kwa sababu labda nieleze tu toka mwaka 2017 hatua ambazo zimechukuliwa na ndizo tunaendelea nazo mpaka sasa hivi. Tumeingia kwenye mfumo wa afya moja ambapo tunakutana sasa wizara mbalimbali zinazohusika, kwa maana ya Wizara ya Mifugo, Wizara ya Afya, Mazingira, na tunaratibiwa na wenzetu wa ofisi ya Waziri Mkuu, tukiwa pamoja kuhakikisha kwamba tunachukua hatua sasa za pamoja. Tumeweza kutoa mwongozo ambao umeisha miaka 5 iliyopita, umetupa matumaini kwamba tatizo sasa limesimama, liko kwenye asilimia 65 kwa miaka takriban mitano sasa.
Kwa hiyo tuna imani tunakoelekea na hizi hatua ambazo vyombo vya habari mnatusaidia kutoa elimu, tuna imani jamii ikielimika itaacha hata kwenda kupata hizo huduma na kushawishi watu wengine kwa sababu ya fedha ili waweze kutoa dawa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, naona kuna hatua ambazo serikali inachukua na chini ya afya moja kuna mabadiliko. Tunaona ile tatizo ukuaji sasa walau unaanza kuonekana kwamba kuna sehemu inasimama. Lakini bado tunaendelea kuwaasa wale ambao wanaendelea kukiuka taratibu. Tuna imani tutaendelea kuwachukulia hatua kwa kadri tunavyoendelea kupata nafasi ya kuwabaini.
Asante sana Daudi Msasi, mfamasia mkuu wa serikali, tunakushukuru sana kutoka hapo Dodoma.
Nakushukuru sana mtangazaji.